Uhuru Kenyatta alitafuta General Nkaissery, mtoto ya hapa Central, akampatia waziri. Mungu alipomchukua akaweka Keriako Tobiko. Tangu independence, huyu ndio rais ya kwanza kudharau watu ya Kajiado na kuwanyima kiti ya cabinet minister. For the first time since independence, marais wengine wote wanne wameheshimu watu ya Kajiado. Huyu jamaa anadharau nyinyi. Ni one term, si one term? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niseme ndio niingilie mambo ya hapa nyumbani. Mimi naomba mnipatie nafasi mwaka ujao, munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuahidi ya kwamba nikiteua baraza la mawaziri kaunti ya Kajiado, nitatangaza waziri kamili kutoka kaunti ya Kajiado akuwe waziri wetu. Number 2, mambo ya mabawa, water pans na ndurutu kwa sababu ya mfugo yetu. Tutahakikisha kila ward iko na bawa, ndio Wamasai waweze kupata maji wakati wa kiangazi, wapate maji ya mfugo na maji ya wenyewe kutumia. Ni makosa kubwa sana maji inapitia Kajiado ikienda Nairobi na watu ya Kajiado hawana maji. Inatoka huko Loitoktok maji mingi sana. Wamasai wanasikia ikiguruma kwa mfereji ikipita na hawana maji. Hili ni jambo ambayo tutashughulikia. Mimi nataka kuahidi ya kwamba katika kila ward, ward yetu 25 ya Kajiado, kila ward tutaweka shule kubwa ya boarding ya wasichana wetu waweze kusoma bila matatizo. Nataka niahidi ya kwamba zile mabarabara zote zimekwama, ni mambo ambayo tutashughulikia. Pia mambo ya sewage na maji pale Kitengela, pale Rongai, pale Kiserian, pale Ngong na town zetu zote katika Kajiado, tutahakikisha ziko na maji na ziko na sewage, ndio watu waweze kuishi na njia nzuri. Mambo ya slaughterhouse hapa Bisil na hiyo leather factory sasa tutaweka, ndio watu waweze kuuza mifugo yao na hiyo soko iweze kukua. Na kwa hivyo mimi niambie nyinyi pia, hao vijana wetu wa Nyanguro na wengine, mumesema mnataka nafasi katika serikali yetu. Nyinyi vijana mumesoma sawa sawa, mumekula vitabu sawa sawa, tutakuwa pamoja katika serikali na wazalendo wa nchi yetu. Na siku yote Wamasai wameongoza vikosi ya jeshi ama ya polisi ama mambo ya ulinzi katika Jamhuri ya Kenya. Kenya imekuwa na amani. Kwa hivyo mimi nitategemea sana ndio nifaulu jamii ya Wamasai katika vitengo yote ya usalama, katika jeshi, katika polisi, katika DCI. Wamasai watachukua nafasi yao, watusaidie kulinda nchi yetu, kwa sababu ni wazalendo kamili. Mimi nataka nikimalizia, kwa sababu nataka hao viongozi wazungumuze na ninataka muwasubiri. Si mnataka kusikiza akina Methu? Yeye atazungumza hapo mwisho, ndio mtulie. Kijana ya Mau Mau ni mkali, si mkali? Si ni kama Masai? Mimi niseme, mimi tukiunda hii chama, niliambiwa pale mlimani kwenda tafuta marafiki Kenya, lakini kabla hujaenda sana, tafuta mashemeji wetu, jamii ya Maa. Sisi na Wamaa tumeishi pamoja, tumeoana, tumelima pamoja, tumefanya biashara pamoja. Tunataka sasa tutengeneze uhusiano wa kisiasa. Tunataka kura yetu tuweke kwa debe moja. Tunataka tutafute serikali pamoja.